Naitwa Abubakar Joseph Sinduna. Tunakukaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakukaribisha mkoa wetu wa Lindi, karibu sana sana. Tunakushukuru kwa kutufungulia mradi mkubwa wa hospitali.
Kwa maana hiyo mambo mengi ya usumbufu wa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, kwa maana tumepata urahisi wa kulipata hili jengo hapa karibu petu.
Tangu jengo limeanza tunapata ajira ndogo ndogo, tunanufaika na watoto wetu majumbani mwetu. Tunakuja hapa tunafanya kazi, tunapata pesa, tunaenda kula na watoto wetu majumbani mwetu. Kwa hilo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Uwepo wako ndo faraja kwetu na mafanikio yako yana faida kwenye familia zetu.
Si wengine tunanufaika kwa kupitia mradi huu, na tulio wengi tunakushukuru Mheshimiwa.
Hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi imetuletea faida kubwa sana. Kwa kusema ukweli, sasa hivi tunaona hata wauguzi wetu wale ambao walikuwa wamekaa kwenye maeneo yaliyojibana, sasa wanafurahia mradi huu kwamba watakuwa kwenye mazingira mazuri kabisa ya kutolea huduma zao za kazi.
Nafikiri tumeneemeka neema kubwa kupitia kwako. Kwa hiyo nakuomba sana, karibu sana, na endapo itavyokamilika basi nakuomba utukamilishie zaidi.
Kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunapata shida kwenda umbali mrefu kutafuta huduma za aina hii, mfano kwenda hospitali ya Kanda, hospitali ya Ndanda, Nyangao, au pengine kwenda Muhimbili ambako gharama zake zilikuwa ni kubwa. Lakini kwa sasa tunaamini sisi kama wananchi tukipata tatizo tutapata huduma kwa karibu, kwa hiyo gharama za matibabu zitakuwa zimepungua.
Kwa majina mimi naitwa Ramadhani Wesu Chande. Niko hapa kumkaribisha Mheshimiwa Daktari Samia Hassan Suluhu mkoa wa Lindi, lakini namkaribisha hospitali ya rufaa ya mkoa Mitwero. Hapa tumefika au tumeanza, wakati huo tulikuwa hakuna jengo kabisa hata moja, lakini leo hii tumeanza kuona majengo yameanza kusimama kwenye haya maeneo. Tunao majengo kama hivi yanavyoonekana, wataalamu wetu watatuelekeza hapo ni aina gani ya majengo na kipi kinaenda kufanyika hapa. Lakini kitu ambacho mimi naongea kwa Mheshimiwa Rais kwa moyo kabisa, kwanza kumshukuru, lakini wengine ambao hawajawahi kufika kwenye haya maeneo, tulifika wakati hakuna kitu kabisa. Leo majengo yamesimama, uwekezaji mkubwa wa pesa umefanyika mahali hapa na tumeona matokeo yake. Watu wa karibu wamepata ajira kuzunguka kama mafundi, jamii itaenda kukomboka kutoka kwenye ishu za matibabu. Tumeona kulikuwa kuna ishu za matibabu kama CT scan, ni kwamba hayo majengo mwanzo au hizo huduma hazikuwepo. Watu walikuwa wanasafiri kutoka Lindi kwenda Dar es Salaam kufuata hiyo huduma. Leo wanaenda kupata maeneo haya, kwamba watu kama wa Masasi, Mtwara, wengine ambao kutoka Nachingwea, Liwale, Lindi, hao wote wanaweza kuja kuifuata huduma hiyo hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo kubwa na lenye gharama kubwa, lakini na kujitoa kwa huduma yake mama kama mama, tunaona ameweka kitu kizuri sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.